Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where.
Guy.
Unajua hiyo ndio niliona ilipita hivi.
Na siulize huyu. Uliza huyu.
Huyo majamaa mwenye nimeuliza pale, ameniambia zilienda hivi.
Eh? Amesema walienda hivi.
Eh.
Yaani guy man. Kusaidia ndio inaleta hii mambo yote.
Unajua kitu clutch yake si mzuri, ukiharakisha hivyo inakatika.
Na yeye mwenye anafanya hivyo, walai Mungu amtese, ampige kiboko, ampige kiboko, ampige kiboko.
Kuna baridi. Walai.
Na si hiyo nayo nitamuombea sharazo.
Hii nataka tunaenda tukiimba ile ngoma ya Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya.
Sasa bro man, kuibia mtu. Unajua kuibia mtu, do you know what is stealing? Kuibia mtu.
It's very it's bad.
Kuibia mtu si ni kuenda unampata mahali unamtoa nini, unamtoa shingo ama unamtoa pesa kwa mfuko.
Yeah.
Kitu kusema nisaidieni. Na si eti hajui, huyo ni mtu anajua we are not doing that. Sababu hiyo polisi amesema sijui impersonating, acting, sijui na money what. So ni kumaanisha ni ile story.
Hiyo story.
Na huyo mtu mwenye ameenda akamshtaki ama akapanga hiyo jama, juu ni jama imepangwa, ni mtu anajua ni ukweli huwa tunasaidia.
Yeah.
Lakini sababu amekasirishwa na kitu fulani anaanza kuleta haya mambo yote.
Kabro, unajua niko na homa, sitaki mbiza sana hii pikipiki. Guy, baridi inaniua.
Tutaenda tufike ile police station ya pale, wewe uingie uulize kama kuna mtu ameingizwa huko, akitoka huko tuende ya pale chini.
Na watu angalie, acha niende niingie. Ni confirm.
Leo tuende mpaka Mwiki. Usilewa tulali. Hiyo duthi ya mafuta itatosha.
Itatosha, inaweza fika hadi Roysa. Hebu mulika huu wazimu. Wako katikati ya barabara.
What?
Umemuona?
Polisi wanashikana usiku.
Huyo jamaa ni nani?
Mimi kitu imenishangaza, polisi
Umeona huyo jamaa vile ako na kiburi, alafu huyo polisi anashikana usiku. Kwanza kwa nyumba.
wanashikana usiku. Tena wanakuja na pikipiki bila uniform.
Anakukujia hadi kwa na pikipiki mbili.
Lakini mimi the moment niliona pingu hapo ndo nilijua
Wewe kabro, ile baridi itaniua.
Mungu wangu wewe wajua sababu kwa niyapitie haya.
Wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. We Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini.
Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini tuyapitie haya.
Mi baba, hata kama unaniambia niwache hii kitu, nasikia tu nasikia baridi.
Eh?
Najua kifua yangu ikiingiza baridi natakaga nini?
Usiniambie nataka kuchoma sigara.
Hata si sigara.
Unajua nasikia haka baridi unaanza kuniambia kasigara ama?
Nasikia kifua yangu iko na shida. Si ati nikupenda kwangu mtu yangu.
Eh?
Siku hizi ni situation manze, unapata mambo ni mingi sasa hadi inabidi una medi. Naona kumedi.
Mungu
Meditation is the key.
wajua sababu kwa nini ni yapi?
Huyo jamaa aliniambia nikifika hapa pande na hii.
Eh?
Aliniambia tukifika hapa tupande na hii.
Pana hii njia.
Kwa hii.
Eh?
Sina kuanga pale mbele.
Eh.
Acha tuende.
Niamua tubebe kamera juu pia sisi tukifanikiwa na kitu watu wao
Tukue tuko rada. Vitu
watu waone juu sasa
ni usiku saa hii. Hebu niambie unaona mkubwa hiyo, ai, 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 hiyo mbogi si mzuri.
ati ni wewe. We
Nashtuka mimi nashangaa.
si hadi mimi wakiona shtuka hadi saa hii, lakini Mungu atatenda jambo.
Sasa niingie.
Unataka kuingia
Si ni hapa?
ama tusimulike jina?
Simulike. Acha nikuachie hapa.
Sawa, utaniacha hapa peke yangu, lakini
Hapa si hapa ni safe. Nje prison ni safe.
Ona wewe usiongee mengi.
Hii ya nini?
Wewe utaenda useme kuna mtu ameshikwa, hata unaweza iripoti wewe useme, wakisema yuko ukae kama unaandikisha, useme basi simu nisaidie. Juu sasa wamekuja bila nini uniform anze.
Ni kweli.
Anaitwa David Muigai Kimani.
Sawa.
Nisaidie mic.
Sasa nikuje.
Shika wasikie. Jitambue dadi, mimi najua Mungu atatenda jambo, si ndio? Sawa. Guys. So watu mtuombee sana, mtuombee sana, mtuombee sana. Acha tusikie vile Tycoon atasema juu sasa hapa penye mambo imefika, hapa ni Mungu. Mungu ashuke njia zake. Lakini najua soon he is going to do wonders. Na those ambao wanajaribu kupigana na kazi ya Mungu, mimi nitasema tu Mungu awarehemu. Sitawaombea mabaya, sitawaombea mabaya. Tasema tu Mungu awarehemu na awaeleweshe. Awaeleweshe haya mambo, sababu vita si vyetu. We are glad at some time we had you as our family, but shetani ameamua hawainukie. Hatutasema ni shetani ama tutasema ni umeamua kuitikia, sababu jaribio ambalo tulikuwa tumepewa, tulikuwa tumeambiwa kwamba ni jaribio ambalo tungeliweza, sababu kumbukeni ya kwamba Mungu hajawahi tupatia jaribio ambalo linatushinda. Wakaitikia shetani wakamata akili zao, ila tutaomba Mungu tusiombee mtu mabaya. Tusiombee mtu mabaya. Tukiamua ni kuombea mtu mabaya, pia sisi tutafanywa mabaya. Kwa hivyo ningeomba tuweze kuombea hawa watu, tuombee hawa watu. Hata tuambie Mungu awarehemu na wasamehe. Our energy should not be the same.
Naambia tuende hapa. Kuna nini iko hapo juu?
Ati?
Ananiambia tuende kwa hiyo police station ya pale.
Wanasemaje? Na si wangekuja si watusaidie, si pia si ni raia
Na nasema watu wako na kazi, wao sio wanaongea vibaya sana. Nasema kwani mtu amekujua na afisa nyinyi mlikubali atoke aje na afisa?
Tungekataa aje na watu wako na pingu surely.
Ameniambia tuangalie kwa hiyo police station ya hapa.
Ai, Tycoon, Tycoon, Tycoon guy, man, man, man.
Na ndio sijui ananiambia nibebe ID. Sasa unaona tena shida.
Guy.
Ananiambia niandikishe statement ati nibebe ID kwanza. Niende nikuje na ID.
Wewe umebeba yako?
Sina ID, si mimi ID yangu ilipotea.
Yangu iko kwa studio. Sasa kwanza tuende ama.
Itabidi tuende. Tuende turudi.
Sasa hizi ni nini man? Hizi ni nini my brother? Hakuna venye wanaweza tusaidia hata mmoja. Tuende tu tufike pale. Waone hata CCTV manze.
Huyu mwenye ako kwa OB ameniambia tuende niende nirudi na ID.
Oh, tukisaidia tatusaidia.
Niende nirudi na ID.
Kai, Tycoon. Sawa, twende man, my brother.
Imani. Ah, twende twende kai, mimi nimechanganyikiwa mpaka nimeanza kuongea lugha ya Mungu. Pigana nao wanaopigana na sisi, oh my Lord Father.
Lakini ni sawa. Unajua mtu anasemanga God is the plug of everything.
Hii hata Biblia inatuambia tusitakie wenzetu mabaya, lakini ai, mimi sitawatakii mabaya, lakini wafunzwe funzo la Mungu. Wasiwahi point the anointed one.
Na kwani mbona ukuwa makarao wanaitisha ID? Kwani kuandikisha nini lazima ukuwe na ID?
Unajua sasa hiyo wanaichukua ni kama mtu amepotea, unaona? Hiyo hachukui kama ni polisi.
Ai,
So ni kama wewe unaripoti mtu amepotea. Ndio maana nakwambia kuwa na ID. Ndio ile siku wewe ukuwe ni wewe complainant kama sielewi.
mimi uko labda
Lakini Mr. Frederick amesema tupatane na yeye kesho asubuhi, hataweza saa hii.
amesema kesho.
Venye ako mbali. Kai mwathani, mwathani, Ngai, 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 Jehova. Ukisema umembariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Buda kuna baridi. He, he.
Ukisema atakubariki, mimi sina sweta haki.
Nasikia ku freeze. Sina maana naipeleka hivyo.
Hakuna atakayezuia,
Hiyo ukiipeleka zaidi ya hapo tunakufa.
kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Na si hiyo police station ndo ilikuwa karibu mahali hiyo hizo nduthi zimeenda, lakini sijaona hizo nduthi hapo.
Sasa tuchukue ID. Mambo ile tuende kwa kale ka police post kako pale.
Tupitie hii.
Lakini kama police station wanakataa kutusaidia, police post ndio watatusaidia. My brother.
Unajua mimi nilikuwa nadhani ni hiyo station wame nini?
Juu mimi najua unafaa uarestiwe na the nearest police station.
Tukifika huku kwa choche. Tukifika hizi.
Twende studio. Studio, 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 studio.
Sinataka niende tuchukue ID. Ingilie hii.
Kai, lakini huku ni wapi walai unanipushia? Wewe unajua tuchocho twingi. Kai.
Wewe tukipanda tu na hii barabara hivi, itatutoa kwa lami.
Eh?
Kivile tu tumekuja hivyo, kuna lami iko huko mbele. Ndio ile hata iko mbali na hapa mahali tumeingilia. Uchunge hiyo kamera ujue ni usiku. Ujue vijana huko wanakuwa wako njaa sana. Na Kutembea na ID usiku ni muhimu. Unajua nimeona hivyo.
Sana.
Huyo jamaa ananiambia hata mimi mwenyewe naweza jishikisha mimi mwenyewe. Vile nimeingia hapo. Ananiambia wewe mwenyewe unataka kujishikisha, unatembea bila ID usiku, uko na pikipiki, uko na customer.
Nitakuwa kwa stress man.
Sasa nikashindwa sasa masaa ya kuchukua ID mtu anatoa wapi?
Niko stress takuwa. Sawa. Tuingie tuchukue.
Tuingie tuchukue. Unaona nduthi yenyewe hata inaga light.
Man. Sawa, acha nichukue bio bio. Simu yangu, simu ya mtu mmoja tu inatakikana.
Chukua, chukua.
Acha nichukue.
Changamka.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where